Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tunakwenda kutazama fursa nyingine ndugu zangu. Mimi vitu vyangu si vya kubahatisha. Leo tunakwenda kutazama njia ya kumuita khudam na ukamtumia kwa lengo la kukusaidia. Kumuita khudam na ukamtumia kwa lengo la kukusaidia. Unatakiwa uwe jasiri katika njia hii. Katika njia hii uwe jasiri, kwa sababu utakapokuwa jasiri katika njia hii, huyu khudam atakusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyu khudam atakusaidia katika mambo yako. Moja, una kesi, pengine ni mfanya biashara, kwa hiyo inahitaji khudamu huyu haweze kukusaidia kwa jambo fulani. Sasa basi, kanuni yake kumuita khudamu huyu, unahitajika kwanza uwe tahara wa mwili, nguo na sehemu unayotumia kumuita khudamu huyu, kimfano ndani kwako. Lakini vile vile ndani kwako hapo uwe ni peke yako. Utafanya istighfar, jambo la kwanza. Ukishakuwa tayari una uhakika uko tahara kila kitu, utafanya istighfari. Utakaa kitako sehemu yako ambayo umeipanga kuifanyia hili zoezi, utafanya istighfari mara 313. Utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuita jina lake ya Allah, ya Allah, kwa kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Utafanya hivyo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 313. Kisha utamtakia rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 313. Kisha baada hapo utasimama, utasali qadhahul haja ya rakaa mbili kwa kumwambia Mwenyezi Mungu haja yako. Kisha baada ya hapo ukishaswali qadhahul haja ya rakaa mbili, kisha baada ya hapo ndani ya swala yako ile utakaposimama, ukishasoma surati al-Fatiha, hiyo rakaa ya kwanza, ukishasoma surati al-Fatiha kisha utasoma kul huwallahu 20. Baada ya kumaliza kul huwallahu 20, utakwenda rukuu, utakwenda mpaka sijda yako. Ukirejea tena rakaa ya pili utasoma surati al-Fatiha, kisha utasoma kul huwallahu 40. Kisha ukimaliza utakaa kitako. Ukishakaa kitako tayari, kisha baada ya hapo umeshatoa salamu, umegeukia kulia, umegeuka kushoto. Kisha pale pale chini ukishakaa, ukishamaliza Allahumma anta salamu wa minka salam nini, ukishamaliza kila kitu, kisha baada ya hapo utasoma surati Zilzala. Utasoma iza zulzilatil haruzu zilzalaha mara 21. Kisha ukishamaliza kusoma mara 21 utasoma liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai, utasoma mara 41. Kisha utasoma surati Humaza, utasoma surati Humaza, wailul likulli humazatil lumaza, utasoma wailul likulli humazatil lumaza mara 21. Kisha ukimaliza hivyo, zima taa ndani kwako. Ukishazima taa tayari, kisha utasema maneno haya: jai ya shida ya wadudu, jai ya shida ya wadudu, jai ya shida ya wadudu. Utasoma mara 313. Kisha baada ya hapo utaweka manuizo yako kwa Allah. Utamwambia Mwenyezi Mungu kusudio lako, akupe msaada, akukabidhi viumbe ili wakusaidie kwa ajili ya majambo yako. Sasa hapo kama una kesi utataja, kama una biashara zako utataja, kama una majambo yamekuandama utataja.
Kwa hiyo ili akusaidie katika majambo yako, utamwambia Mwenyezi Mungu hayo. Kwa idhini yake Allah atakumilikisha. Kukumilikisha kwake atakutokea yule kiumbe mbele yako, atakutokea kiumbe mbele yako na utahisi mwili wako kusisimka, utahisi kuwa na hofu kubwa, lakini vile vile unaweza ukasikia kichwa kama kinauma, inawezekana ukahisi kama umemwagiwa maji ya baridi. Basi utambue kabisa hizo ni dalili za kuonyesha kwamba yule msaidizi wako uliokuwa ukimuomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amefika kwenye himaya yako, basi utakuwa upo naye na hata kuongoza na utakuwa naye katika kila hatua utakayopiga kwa jambo lako lolote. Basi mtangulize Mwenyezi Mungu. Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu, basi ule msaidizi uliyekuwa naye yeye anayafanya yale ambayo umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah atamwamrisha yule kiumbe ili aweze kukusaidia katika hatua unayoipitia, iwe ni ngumu ama iwe ni hatua ya huzuni ama iwe ni hatua ya furaha, ili mradi unahitaji msaada kutoka kwa khudamu huyo, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu msaada huo utaupata. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.